Asante sana. Kwa hivyo ningependa tuweze kuanza na patanisho asubuhi ya leo ambapo kuna huyu shabiki anasema, jambo patanisho, am Eugene Makovi ambaye ana miaka 30 from Kakamega. Anasema naomba unipatanishe na my maternal grandfather ambaye anaitwa Joram Makovi, ana miaka 78, ambaye amenilea kutoka utotoni tangu mamangu alipoaga dunia mwaka wa 2005. Tulikosana Novemba 2019 baada ya mimi kumwambia kuwa mke wake ni mchawi na alitaka kuniua. Naomba mnipatanishe kwa sababu sasa hivi sina amani rohoni. Pia nataka anieleze kwetu ni wapi. My grandfather's number, akanipatia namba ya babu yake. Huyu alitukana
Grandfather.
grandfather ambaye amezaa mamake, na pia anasema ajui kwao ni wapi, yani ajui babake ni nani, eh?
Mm. Yes. Mm.
Na huyu babu ndiye amemlea.
Yes.
Ah, okay. Haya, kwa hivyo moja kwa moja ningependa tuweze kumpigia huyu Eugene aweze kutueleza mambo yake na tuone vile
Please enter your password followed by the pound key.
ataweza kupatana na babu.
Thank you.
Jamaa anaita nyanya mke wa babu ati mchawi.
Bwana we.
Anyway, wacha tumpate Eugene ili tuone vile tunasaidia kesi yake.
Hello?
Hey, Eugene, habari gani?
Nzuri sana.
Nimepata hii SMS yako ya patanisho.
Yes, Mr. Gidi.
Hebu tueleze ni nini ilitokea. Naona ulitukana babu.
Ilikuwa 2019 mwezi wa 11. Babu yangu alileta mwanamke kwa boma ambaye angemgoja wakati wa uzeeni.
Alifanya nini?
Babu yangu ambaye alizaa mama aliamua kuoa mwanamke ambaye angemngoja wakati wa uzeeni, amngoje kwa boma baada ya mimi kuoa.
Alileta mama.
Alileta mama ambaye namuita sasa nyanya ambaye angemngoja uzeeni. So alipokuja kwa hiyo boma alikuja na hatukuwa tunaelewana na yeye, akaanza kupiga vita mke wangu. Sasa katika harakati tukatoka kwa hiyo boma na nikamtusi kuwa ni mchawi. Sasa katika harakati tukakutana na babu, akaniambia nisiwahi mpigie simu tena. So kutoka 2019 sijaongea na babu, na sasa niko na familia Nairobi, nahitaji pia nikuwe na mtu mwenye nitakuwa nazungumza na yeye kama babu. So ndo nikaona at least nilete lile jambo msaidie nipatanishe na babu, kwa sababu amenisomesha, amenilea kutoka 205 mama alipoaga mpaka sasa hivi. Yes.
Na mke wa babu halisi alishaaga ama vipi?
Okay, babu yangu alikuwa na wake wanne. Sasa yule ambaye alikuwa ananilea alikufa hiyo 209. Sasa tukakaa na babu from 209 bila nyanya, na nyanya mkubwa yeye akupanda wa Malava ya kwa boma yake. So mimi ndo nilikuwa nakaa na babu yangu hapo since 209 mpaka 2019. Mimi nilipoamua kuoa, sasa yeye akaamua pia atafute mtu ambaye angekaa na yeye kwa boma, kwa sababu mimi ningekuwa na concentrate na mke wangu sasa.
Kwa hivyo akaleta mwanamke mwingine wa kukaa naye kwa boma,
Wakaa naye kwa boma wa kumlinda, sababu sasa mimi nilikuwa nimeshift kando, sababu nilikuwa pia mimi nimeoa sasa.
na huyo sasa ndiyo ukamtukana.
Huyo sasa ndio nilimtusi ni mchawi. Ilitokea kwa sababu kuna mtoto wa mjomba wangu aliaga dunia baada ya mimi kupigana na yeye. Sasa katika harakati ile aliaga na nikatembea kwa maombi, nikaangalia, ikasemekana kuwa huyo mama ndiye alikuwa na hiyo mpango. Sasa katika ile hali ya hasira, kwa sababu ilisemekana mimi ndio nimeua huyo kijana, nikatoroka kwa boma. Sasa na nikakuwa na hasira, ndio nikapigia babu nikamwambia kitu ambayo ilitendeka kwa hiyo boma, mlinisingizia mimi ndio niliua, lakini ni huyo mama ndiye alikuwa mwenyewe maneno yote, lakini sio mimi. Sasa vile nilimueleza hivyo hakutaka kunielewa na akaniambia nisimpigie simu tena.
We unasema yote ilitokea 2019, tuko 2024. Kwa hivyo ungependa
Okay, itoka yes 2019 mwezi wa 9 hadi saizi tujaiongea na babu kwa sababu hiyo maana ambayo nilimwongesha pia mimi naona ni kama nilikosa, nimwombe msamaha, at least nikuwe karibu naye na pia nionyeshe kwetu kama nitakuwa najua kwetu, nipeleke familia yangu.
Hii mambo ya kujua kwenyu unataka akueleza namna gani? Kwani anajua?
Alikuambia kwamba anajua.
Sasa okay, unajua yeye ndio baba mama yangu, na mama alipoaga alinikubali kwa hiyo boma, so mi naonelea maybe alikuwa alijua, anajua penye nilizaliwa, maybe mama alimgutia kidogo, sababu mama alipoaga mimi nilikuwa ningali mdogo na sikujua.
Na hata hakuna mtoto ambaye ameweza kukufahamisha kuhusu babako.
Actually hakuna hata mmoja. Mimi nimelelewa, nimekaa na babu, kila kitu ni babu. Sasa sijai fuatilia sana, ni yeye tu ndio sasa nimeona at least maybe atakuwa anajua na anieleze. Yes.
Haya, shikilia hapo kidogo basi, tutafute babu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Halo.
Halo, habari gani mzee?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Kuna kijana fulani ametutumia SMS hapa, anasema ni kijana ambao umemlea na anasema kuna vile alikurushia cheche za maneno.
Ali?
Alikurushia cheche za maneno, yaani ni kama alikutusi, na anasema angependa kukuomba msamaha.
Kijana gani huyo?
Huyu kijana anaitwa Eugene Makovi, unamfahamu?
Sasa hiyo sijui.
Unamjua huyo kijana?
Sasa sijui hiyo.
Yuko hapa kwa line. Eugene. Eugene,
Yes, hello.
ongea na mzee, ongea na babu.
Oh, hello babu.
Amekata simu. Na
Ni yeye, nimesikia sauti yake, ni yeye huyo.
wewe umesikia sauti yake?
Ni yeye.
Nimesikia akisema ni kama ajui hayo mambo.
Unajua ni kitambo, maybe ni hasira, lakini anajua, anafahamu tu, maybe ni hasira tu. Jaribu tu kidogo tu, at least atakubali tu, ni mtu wa kanisa, hawezi kataa.
Lakini wewe umeenda mahali kuna kelele, nimesikia ni ndege ilikuwa inapita ama nini hiyo inapiga kelele hapo?
Okay, nimetoka.
Na kuku pia unajua wanasumbua hapo kidogo. Enda mahali hakuna kelele, wacha nijaribu kumpigia tena, eh?
Okay.
Haya. Mzee ni kama bado amekasirika ama nini?
Hello.
Halo mzee. Huyu kijana anasema anataka tu kuomba msamaha kwa sababu hajaongea na wewe since 2019.
Sasa amekosa nini mwenye anataka kuniomba msamaha?
Anasema kuna vile alikuongelesha vibaya na pia katusi mke wako wakati huo. Na anasema hiyo yes, anatuambia hivyo.
Akatusi mke yangu. Na sasa nimesikia sasa sijui hiyo. Ati amenikosea na ametusi mke yangu. Sasa mtu akitusi mke yake anakuanga mtu yake.
Anasema since 2019 hamjaongea na wewe ndio umemlea. Kwa hivyo alikuwa anataka tu kuomba msamaha ili roho yake itulie, kwa sababu anasema inamsumbua sana roho yake kulingana na vile ametueleza.
Sasa kwenye alikosea waende wamsamehe. Mimi sijajua hiyo.
O, wewe hajakukosea.
Mimi sijajua hiyo.
Okay, Eugene unasikia?
Yes, Mr. Gidi, nasikia.
Mzee anasema yule ambaye ulimkosea ndio nafaa kumwomba msamaha. Yeye hana habari hata mambo ya kukukosea.
Unajua kukosana kwangu kuja hata Nairobi nilijua nilikosa kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwa Boma 2019. Na kwa sababu huyo ambaye alimleta ni nyanyangu na pia ndio kama mkaka ni nyanyangu mdogo, so hiyo maneno ambayo nilimwongelesha najua pia alisikia vibaya, akaniambia nisimpigie simu. So ndio nikaonelea at least nilete tupatanishe vizuri tuongee, na sababu ndiye alinilea, amenisomesha mpaka nimepata kazi. So unajua itakuwa ni mbali kuwa mbali na yeye.
Haya, omba msamaha basi haraka haraka, mzee anataka kurudi kazi yake. Omba msamaha.
Okay, mzee, habari ya asubuhi mzee.
Halo.
Hello mzee.
Halo. Halo.
Hello shosho.
Habari asubuhi.
Nzuri sana nyanya, mko mzima?
Sasa mzee anasema
Yes.
mpaka aongee kwanza na kina Fredi, alafu venye watasema utapiga simu mtasemeana tu.
Oh, nipigiwa kina Boni.
Akina ataongea na Fredi.
Lakini sasa unajua pia mimi nilikosea wewe, sasa inafaa pia ndio ungekubali msamaha kwa sababu najua mimi ndio nilikutusi wewe, at least umeshika simu uniombe.
Mimi sina makosa na wewe, unaona wewe, mimi sina makosa Na wewe, lakini mzee sasa yeye ndio anasema mpaka aongee na Fredi kwanza, lakini mimi sina shida na wewe.
Yes. So unajua at least hata mkiongea naye ndio wanikubalia nirudi kwa boma nilete watoto waone kwa boma, basi mkuwe at least roho iko imetulia, kwa sababu najua nilikukosea wewe, at least uchukue kama umekubali kunisamehe itakuwa ni mzuri.
Naona nyanya pia amekata simu.
Ni huyo huyo mwenyewe ndio nilijaribu kumtusi yeye, lakini ameshika simu.
Oh, huyo ndio ulimtusi eh?
Ndio.
Kwa sababu wanakatakata simu, mi nafikiri kwamba wewe fanya tu vile wanasema, kwa sababu si tayari wamesema yeye hana shida na wewe.
Yes. Yes. Ndio mkubwa.
Kwa hivyo wewe piga simu baada hapa, waambie uko tayari kurudi nyumbani, na kama ni huyo Fredi ni nani?
Yes. Yes. Bonio au ni wajomba wangu.
O, wajomba. Kwa hivyo anasema ataongea na wajomba ili muone vile mtaweza kusameana vizuri.
Yes. Nitashukuru sana at least watoto wako huku Nairobi, mke ananipatia pesa, nataka arudi kwa boma, na sasa sijui nitaanza wapi. At least wakinikubalia ndio niende kwa nipatie the way forward. Itakuwa mzuri.
Na kimila umeweza kufuatilia kimila wanasemaje kuhusu kuweka boma kwa wajomba? Ama hiyo
Okay, actually hiyo boma, hiyo plot ya yenye iko hapo Kakamega town, babu alikuwa ashaniambia kitambo atanipatia sasa, lakini sasa na vile ujombano inakuanga ngumu, ndio nilikuwa nanulia sasa, hata kama atanipatia ndio, lakini anishikilia hata kama anaweza jua kwetu ni watu, at least pia nijue ndio niende nipate huko, sababu ujombani unajua ni ngumu kupata shamba ujombani.
Kujua kwenye naye itakuwa ni shida sahihi. Unajua ni miaka imeenda. Wewe una miaka 30. Hata ukioneshwa inategemea huko pia unaweza pata kuna ugomvi ambao inaendelea pande hizo.
Yes, niko na tatu. Yes.
Kwa hivyo kwa sasa nafikiri kwamba babu ndiye ataweza kusaidia. Kwa hivyo fanya jitihada uweze kuomba msamaha kwa babu, alafu uone vile mnaweza saidiana pale, eh?
Yes. Sawa, sawa Gidi.
Haya, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh?
Ah, nashukuru. Nashukuru.
Okay. Hii ni mambo ya kifamilia, mambo mengi huwa tunashuhudia hapa Radio Jambo ambayo ina mafunzo na pia kuna wengi ambao wanapitia masaibu kama haya, especially wale ambao wamelelewa ujombani. Je, wewe ni mojawapo ya wale ambao wamelelewa ujombani? Uliweza kuangazia maisha yako kivipi? Kwa sababu unajua kimila, bwana Mle, wanasema kwamba haufai kujenga ujombani. Mila nyingi za Kiafrika, labda wachache, sijui kama kwenyu mnaweza jenga ujombani,
Ni shida.
ni shida.
Yes.
Sasa huwa inatatuliwa namna gani kesi kama hiyo? Kwa sababu huyu kijana mamake alishaaga, yeye ajui babake, labda huyu mzee ndio huenda anajua, na pia labda mzee pia ajui, kwa sababu mara nyingi hao wasichana wanaenda nje, wanapata mimba, wanarudi nyumbani. Wakisharudi nyumbani hata waelezi wazazi baba mtoto ni nani.
Baba ni nani?
Akishaaga umeachwa na mtoto pale. Wewe kama babu, wewe kama nyanya ndio unalea mtoto hadi anakuwa mtu mzima. Akishakuwa mtu mzima haujui uanze wapi, kwa sababu msichana wako alishaaga, hakukwambia babake ni nani.
Babake ni nani?
Sasa imefika wakati jamaa ameoa, anataka kujenga, ajui afanye namna gani. Ningependa kupata sauti ya wale ambao wamelelewa ujombani, ambao labda wamepitia masaibu kama huyu kijana, iliweza kutatuliwa namna gani, na kama unajua kitamaduni ama kisheria inafaa kwa namna gani, anaweza jenga kule ujombani ama inakuwa namna gani? Hiyo ndiyo situation ambayo tuko nayo hapa msikilizaji, ambayo ningependa tuweze kuelimishana hapa Radio Jambo. Namba ya simu ni 020 44 45 975.